Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wananchi mkoani Tabora wametakiwa kushirikiana kwa pamoja katika kukemea vitendo vya ukatili kwa watoto vinavyotokea katika jamii na kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria ili kuweza kukomesha vitendo hivyo. Akikamilisha ziara yake mkoani Tabora katika manispaa ya Tabora, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Taifa UWT Mary Chatanda amesema kumekuwa na matukio ya ukatili hususan ulawiti kwa watoto na kuitaka jamii kuungana kwa pamoja kukemea vitendo hivyo ikiwa ni pamoja na kuwa na hofu ya Mungu.
Nisiposema hatutapona, nisiposema dawa haitapatikana. Nikisema sasa dawa itapatikana. CCM oye! Ndugu zangu, mama zangu, baba zangu, kumezuka jambo la ajabu kabisa katika nchi yetu. Zamani wazee wetu haya mambo hayakuwepo, yameingia saa hizi. Katika kizazi cha sasa wanakwenda kuwabaka watoto wadogo ambao wana miaka 3, wana miaka 6, ana miaka 5. Mtu mwingine anaenda kumbaka mtoto aliyomzaa mwenyewe. Jamani, kuna nini? Mmeingiliwa na nini? Mmeingiliwa na shetani gani? Mna dhambi kubwa. Ni kwa nini tunafanya vitu vya namna hii? Haiwezekani. Wakina mama, tumekuja kuambizana sasa kwamba ni wakati mwafaka wa kuwafichua watu wanaofanya vitendo vya namna hii. Lazima tuwafikishe kwenye vyombo vya dola. Haiwezekani wakina mama sisi tunachukua ujauzito miezi 9, mme wako anarudi, anamrudi mwanao uliomzaa. Unaikuona wapi hayo? Jamani, wazee wangu wa zamani hawa, haya mambo ndio wanatushangaa sisi sasa hivi. Tumepatwa na nini? Tumeingiliwa na shetani gani? Lakini unamshangaa naye kwenda kumbaka mtoto wa miaka 3, ana umri wa miaka 60. Ndugu yangu, we mzee, wewe mzee wa miaka 60, ulisahau nini kwenye ujana wako wewe? Mlisahau nini? Kama sio ushirikina ni kitu gani? Kama sio ushirikina ni nini? Ndugu zangu, tumrudie Mwenyezi Mungu. Kila mmoja aende akasali, atubu. Ndiyo maana tunaugua magonjwa ya ajabu, magonjwa ambayo hayaponi. Tunapewa dawa ambazo hatuponi kwa sababu tumemwasi Mungu. Haiwezekani kwenda kumlawiti mtoto wa kiume. Kwa nini unahangaika na mtoto wa kiume? Kwa nini uhangaike na watoto wadogo? Sisi wanawake hata kwenye sensa tuko wengi. Sensa iliyotoka tuko wengi wakina mama, uongo? Ndio. Kwa nini uhangaike na watoto wadogo? Kama ni mganga wa kienyeji kakudanganya, nenda kamuulize vizuri, hivi nikienda kumchukua kama mimi hapa, je, dawa yako haitafanya kazi? Kwa sababu sisi tumejaa tele, wako ambao hawajaolewa. Anatazama anasema nitampata lini mwanaume? Wewe unaenda kuhangaika na watoto wadogo. Achaneni na tabia hiyo. Tuachane akina baba, tutazamane wale watu wanaofanya vitendo hivi, tuvikemee, tuviwafikishe kwenye vyombo vya dola. Tumechoka sisi wanawake kuchezewa na watoto wetu. Naombeni sana. Wewe kama unaona una hamu yako, hamu ambayo unaona haiishi kwa mkeo, kama unaona haiishi kwa hiyo rafiki yako, kuna wanawake sisi, hata mimi ukiniona napita kwa barabarani, unataka na hiyo hamu yako, niombe ndakupa kuliko mtoto mdogo. Dogo, acha neni na kuwatesa vijana wa kiume, wamewakosea nini? Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Hangaika na mimi mkubwa mwenzio, tutajuana. CCM oye! Ndugu zangu, niliona niwaambie jambo hili ni baya. Ole wako mwanamke wewe unayejua, halafu kanyamaza kimya. Tunasema mume wako kafanya jambo baya, katoe taarifa polisi. Wala usiogope kwamba mimi mume wangu nikisema anampeleka polisi, huyu mwanaume atafungwa, nitafanyaje watoto? Wajane wapo ambao wanalea peke yao watoto. Acha kafunge mshenzi huyu, akirudi anakuta umeolewa. Haiwezekani. Wakina mama sisi tunachukua ujauzito miezi 9, mme wako anarudi, anamrudi mwanao uliomzaa. Unaikuona wapi hayo? Wewe mzee, wewe mzee wa miaka 60, ulisahau nini kwenye ujana wako wewe?
Hata hivyo, Chatanda akatoa neno kwa wanawake mkoani humo.
Bora hapa ni mjini. Wakina mama tuambizane ukweli, kuna ngoma inaitwa Kigodoro inaitwa kigodoro, mwaijua? Napita kuwaambia ngoma hiyo ni marufuku. CCM oye! Napita kuwatangazia ngoma hiyo kwa wanawake, sisi ni marufuku. Ngoma ya kigodoro, tunawaibisha waume zetu, tunawaibisha watoto wetu, tunawadhalilisha wanaume zetu. Si ngoma hata kidogo. Tunawafundisha watoto wa kike, watoto wa tabia mbaya. Mchezo huo ni mbaya. Tusiige tamaduni, twende na tamaduni zetu nilizoziona hapa. Hizi tamaduni ni nzuri sana, tuwafundishe watoto wetu tamaduni za asili. Tuachane na kuiga tamaduni mbalimbali, tuachane nazo. Mama zangu, zinatupeleka pabaya. Mmecheka habari ya wanaume, na warudia na nawaambia waume zenu, huya ngoma ya kigodoro inachezwaje? Niwaambie waume zenu hawa wajue ngoma ya kigodoro inavaliwa na kitu kinaitwa kijola. Kijola. Wanakwenda kule kwenye hiyo ngoma, wanavua nguo zote, wanavaa hicho kijola, wanajimwagia maji, hakuna chupi humo ndani. CCM oye! Ndio ndipo inapigwa hiyo ngoma, wanainama namna hiyo, wanazungusha huku nyuma. Tuache kuiga ngoma ambazo sio zetu, tucheze ngoma zetu za asili. CCM oye! Akina mama kigodoro bye bye. Akina mama kigodoro bye bye. Akina mama kigodoro bye bye.
Hii ni Global Online TV kutoka mkoani Tabora. Rahel Nyabali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.